DC. Tuko na DC wa Instagram.
Niko na kijana wangu hapa, niko na kijana wangu hapa.
Leo Mastirio.
Nipo na kijana wangu hapa, kaeni mkao wa kula. Anasema kaeni mkao wa kula.
DC amekuwa kimya bwana huyu. Leo amekuwa kimya muda mrefu.
Ndio maana ujio mpya. Umeona leo ipo na mama anafanya tour. Umeona wamefanana. Ndio kae mkao wa kula, mkao wa kula.
Naona mnazungumza, mnaweka mipango sawa.
Alikuwa ananisikilizisha vitu. Huwezi kuachia nyimbo hujawasiliana na DC. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa nini ambacho kinakuvutia sana kwa hawa watu? Sababu watu wamekuwa wakiwasema mtandaoni wana mbona hawaachani na vitu vingine, mahusiano yao yamekuwa kukuvutia nini hasa kwa upande wao?
Yaani real love, wana upendo wa dhati, alafu wapo sio kwa ajili ya show off. Wapo kwa ajili ya kufanya kazi na kufanya maisha. Ukiwaangalia wako real, angalia the way they are, muonekano wao, mama na enjoy. Kwa hiyo wapo real, yani wana upendo wa dhati. Wanawafundisha vijana ambao wachafu, wanapenda kuchova chova, kuwachafua watu. Wako wanawafundisha mtihani. Huyu mtoto kijana kama huyu, kwa imani yangu mimi wanasema ujana ni nusu enda wazimu. Ukiona kijana kama hivi kaamua kutulia, lazima mumpe support, mpe respect, big up.
Sawa, Riyama, kama tumemiss sana hivi.
Ndio maana umeona kaja na shemeji. Maana yake anaonyesha jinsi gani bado yuko. Na hapa alikuwa ananong'oneza kwa mambo mazuri yanatoka. Kaeni karibu, wanaojifunza kufanya miduara wakae karibu, wakae mkao wa kula. Kuna mzigo anauachia hatari.
Nijificha wapi DC? Nimekutafuta sana tangu tarehe 1 sijapata nafasi ya kukutana na wewe.
Nilikuwa kwenye, ulikuwa kuja lazima asubuhi uanze kwenye sehemu niloajiriwa. Kwa hiyo nilikuwa kwenye banda la Clouds. Kwa hiyo jioni kama saizi nakuwa kwenye banda langu.
Naona vitu vinanukia nukia hapa vizuri.
Shemeji yenu, perfume, udi nini ndio biashara ya shemeji yenu. Na niko hapa kumwakilisha yeye.
Oh, Mwijaku hana biashara anayoifanya, oh si nini, kumbe kuna biashara yetu bwana.
Wewe unafikiri kwa nini mke wangu ana hela? Mke wangu ana hela kwa sababu ya biashara zake hizi. Na ndio maana ananilea vizuri.
Na kuchukua nafasi na wewe pia kwenda kumsaidia kutafuta baadhi ya bidhaa au nini, maana sija kuona kwenye mambo haya.
Biashara nafanya mwenyewe. Mimi sina utaalamu wa biashara. Ila bei nazijua, ndio maana umeona niko hapa. Lakini kwenda kuchagua kujua hii nzuri, nisije nikamuingiza choo cha kike bure. Sitaki.
Kwa msanii ambaye hajaiona fursa, tunajua kuna mastaa wengi wana biashara lakini hatujaziona. Nazungumza hasa kwa upande wa wasanii wa kiume, tunaona wana brand za t-shirt lakini hatujaziona hapa, wakina Jux, Weusi.
Tena Jux, naomba niongee na Jux. Jux sasa, kwa sababu Jux ndio msanii pekee alosimamisha brand imekaa miaka 7. Hakuna msanii yote alosimamisha brand ikakaa miaka 7. Jux ndio pekee. Kwa hiyo nimwambie tu, fursa kama hii Jux ilibidi aitumie. Ilibidi awepo hapa Jux aonyeshe jinsi gani yeye ameweza kusimama kwenye brand. Na nimuombe Jux awasaidie hawa wasanii wakubwa wakubwa, mnasema wana majina, wameanzisha biashara zinakaa wiki 2 zinakufa, zinakaa wiki 1 zinakufa. Jux atoe darasa. Atoe darasa awaonyeshe wasanii kwa nini brand yake ya African Boy imeweza kusimama miaka 7 bila kuyumba. Na asiwe mnafiki. Nampa wiki 2 Jux. Asiwe mnafiki, awasaidie wasanii wenzie. Unaona kama mtu kama Flaviana yupo hapa kaleta Flavi Pad, anawasaidia watoto wa kike. Mimi nipo namuuzia udi, lakini nitamwambia baadaye azilete Flavi Pad ziwe nyingi. Pad watu wanalalamika mikoani hazifiki, kwa hiyo lazima azilete. Kwa hiyo nimwambie mtu kama Jux awasaidie wasanii, awafungue, awape njia, awape siri kwa nini biashara yake imekaa, imekuwa pale, imesustain kwa muda wote. Miaka 7 sio mchezo. Nimempa wiki 2 Jux, asipowaita wasanii kuwaelekeza siri yake, lazima tudili naye kimanual.
Pia kuna wasanii ambao unawazungumzia, ilikuwa pia ni fursa kubwa kwa upande wao. Hatujamuona yoyote hapa kutoka Konde Gang.
Wao hawana biashara. Unajua lazima uje saba saba uwe na biashara, uwe na product. Hawana product. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mtu aje hapa auze sura. Wenye product kama sisi tuna support products za biashara za shemeji. Bwana karibuni udi.
Okay, sawa, hawana biashara lakini ilikuwa pia ni njia nzuri ya kukutana na mashabiki zao na vitu vingine.
Inawezekana, lakini hapa kigezo cha kwanza ni biashara kwanza. Yaani kukutana na shabiki yako hiyo ni something else. Lakini kikubwa kwanza ni biashara. Una biashara gani? Ndio unapatikana hapa. Huna biashara, huwezi kuja kuchukua nafasi ya watu, usiweke biashara. Utakuwa umewakosesha watu nafasi, opportunity.
Mimi naamini namshauri Harmonize vitu vingi. Hujaiona engo ya biashara kama inaweza kumfaa pia kwa upande wake?
Biashara unayofanya kwake ile ni nzuri sana ya muziki. Kwa sababu biashara naijua, nimemwacha kule. Siwezi kumlazimisha aingie biashara ya nguo wakati biashara ya nguo haijui. Ile biashara ya muziki anaijua sana. Ndio maana umeona kawasajili kina Angela, kina Ibra, kina Kili, kina Chidi, kwa sababu biashara anaijua. Mimi sijui ile biashara. Kwa hiyo anaijua, nimemshauri afanye ile biashara anaijua. Hata wewe ukitaka kufanya biashara sana, fanya biashara unayoijua. Usifanye biashara ambayo huijui, utakuja kuangukia pua. Ndio maana umeona kuna watu walikurupukia biashara hawazijui. Ziko wapi zile karanga, ziko wapi perfume, kwa sababu watu hawajui biashara, walizikurupukia. Kwa hata wewe nakushauri leo usikurupukie biashara usizozijua.
Nasikia mnafanya biashara ya views pia upande huu wa pili bana. Watu wamezungumza mara baada ya Sandakalawe kuonekana ina views nyingi.
Acha kuwadanganya watu. Watu wanapenda kuangalia ile video. Video kali, nyimbo kali. Umeshapata? Msidanganye watu kusema watu ile sio, hakuna mtu anaweza kununua viewers. Kama kila mtu angenunua. Mbona watu wanasema wanaweza kununua wanunulie watu wao? Wa underground kibao angenunua. Hakuna biashara ya viewers, msiwadanganye watu. Mtu amekaa na kompyuta, yeye unanunua hivi, hakuna. Sio kweli, mimi nashinda kwenye internet. Hakuna biashara ya viewers. Wale watu wanaopenda mziki wa Harmonize, mziki mkubwa, kwa sababu watu wameona pa kutokea, wameachwa, wameamua kueneza hizo sifa za uongo. Hawamuwezi.
Bwana we. Kwa kumbe sio kununua views, ni maneno tu ya watu.
Hamna.
Sawa. UmemDM Wiz Khalifa. Dhumuni lako lilikuwa ni nini hasa Mwijaku? Kwa sababu tumeona mara baada ya kuonekana na Diamond ndio
Nataka nifanye naye Maharamia remix. Na ameniambia nimtumie beat. Leo usiku namtumia beat Maharamia remix.
DM ilifika ile.
Sasa kwani kumtumia BMDM sinafika? Tegemeeni Maharamia remix inakuja. Kifo cha Maharamia, amkeni, amkeni, amkeni. Tunasubiri warudi. Piga kelele kwa Riyama Ali. Mtu mwenye mapenzi yake. Bwana, nipo na Riyama Ali akiwa na mwenzie, akiwa na ubavu wake. Na leo atatuambia siri kwa nini hawagombani kwenye mapenzi yao. Watu wanasemaga mastaa wakiwa kwenye mahusiano hawakai. Yaani wewe unaenda kuandika historia kama Mwijaku, umeweza kumudu kukaa na mwenzio. Nini siri? Mmoja kawa bwege au ni nini?
Siri ni Mungu.
Asante.
Ndoa yetu tumemkabidhi Mwenyezi Mungu na tunamuomba Mungu.
Ndio. Sikieni maneno hayo, sikieni maneno.
Hata ikitaka kutetereka basi tunamuomba Mungu, tunaambia tulindie, wewe ndio mwenye uwezo, sisi wenyewe hatuwezi. Kwa hiyo Mungu ndio kila kitu katika kila jambo.
Toka umeingia kwenye mahusiano, kwa sababu tulitegemea tukiona mtu mwimbaji hasa huyu wa Bongo Flava, huwa watu wanasema bwana akiingia kwenye mahusiano anapotea, lakini bwana mdogo namuona anazidi kung'aa, anazidi kushine, na hapa amening'ata sikio kuwa kuna kitu kinakuja. Na nikiangalia muonekano wake hajapauka. Nini siri? Nini siri?
Heshima,
Kuheshimiana, sure.
malengo, nidhamu kwa kila kitu. Kwenye familia na kazi pia, kwa sababu ukiharibu sehemu moja lazima itayumba.
Yeah.
Wanandoa ndo sisi, wasanii ndo sisi. Kwa hiyo tunamwachia Mungu, lakini pia na sisi tunajitahidi kujaribu kuacha vile ambavyo mwenzako akikwambia tu hiki sikipendi, unajaribu kuachana nacho. Hata kama na wewe unaona kinakuvutia, lakini kama mwenzako kinamkera, basi ujue hata kwako hakitakuwa na mwisho mzuri. Na achana nacho.
Riyama, wivu vipi bwana mkubwa? Kwa sababu kuna sini zako zingine zile Riyama unajiachia na dira lile, dira unaliachia mama.
Kijora.
Kijora unakuwa wa moto. Bwana mdogo vipi, wivu hana?
Asokuwa na wivu na mapenzi hana.
Yeah, sure.
Wivu anao, lakini anajua hapa mke wangu yuko kazini, labda nisikujibie.
Hebu niambie ndugu yangu, mama akivaa vijora vile
Wivu kwenye mapenzi upo, lakini huwaga hatuleti wivu kwenye kazi. Kwa sababu anakuwa yupo kazini. Akiwa yupo kazini na mimi nikiwa kama manager na hakikisha anafanya kile ambacho kinatakiwa.
anavaa husika, kama kupiga busu alipige hasa.
Apige busu vizuri. Kwa sababu akitoka pale anaishia pale pale. Hapo inakuwa sio peke yake, tunakuwa hapo kibao.
Kweli.
Mimi mwenyewe nipo pale, piga busu vizuri.
Kumbe unakuwepo wivu nao wewe. Unaingilia hadi location. Hadi location.
Meneja sasa. Meneja.
Vipi mambo ya kushikiana simu?
Msanii wangu anaenda kufanya script ambayo mimi nimehakikisha ameifanya vizuri na aifanye pia na pale.
Naomba nikuulize. Unashika simu yake? Toa simu yako.
Simu zote ninazo mimi.
Zote nazo yeye na password anayo yeye.
Toa. Nataka nione password huyu anaijua. Password ya simu ya mama unaijua?
Naijua.
Yeye atoe, mimi nageuka huku na mimi
Toa.
Yeye simu yake haina password.
nitatoa.
Haya.
Yangu haina.
Simu yako iko wapi?
Hii hapa ya kwangu.
Nitoe.
Haya, toa password. Bwana, simu ya Riyama haina password ya mpenzi wake.
Hii hapa haina password.
Umetoa password na Riyama?
Hii hapa.
Tena ni mwaka wa mamangu akuzuri.
Bwana, Riyama anajua simu password ya mpenzi wake na kila mtu kampa simu ya mwenzie. Imagine, imagine.
Hizi hapa.
Imagine kuna kitu cha kujifunza hapa. Kuna kitu cha kujifunza hapa kwa Riyama na mpenzi wake.
Hizi hapa.
Haya, fungua message ya mwisho ya mwenzio ya WhatsApp na ya kawaida.
Ya mwisho.
Inasemaje message ya mwisho? Mama, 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 mama. Message ya mwisho ya hapa.
Hii hapa si WhatsApp.
Sina mume wangu mahaba kama yote.
Kopa. Haya, na wewe message ya mwisho fungua kutoni.
Haya.
Hizi hapa. Hii WhatsApp ndio hii.
Ndio hiyo WhatsApp.
Ndio hii.
Makopa kopa.
Na maana yeye ya kwake na yangu.
Na ya kwako.
Ndio hiyo hiyo, ndio hiyo hiyo yote.
Fungua tuone tusije kufa mtu hapa
Ndio hiyo.
Okay.
Pressure inashuka.
Wala. Simu zote muda wote tunazo wenyewe.
Makopa kopa basi wana uaminifu. Naomba muambie wajifunze kupitia ndoa hii. Wajifunze kupitia na ndoa yangu.